Sababu walikuwa wameziweka kwa nyumba wakati walikuwa wanashikwa, hawakuwa wanajua walikuwa wametoka kwa nyumba. Niende nione kama nitazipata kwa ile nyumba. Mama Joina alinionyesha hiyo nyumba mchana, alinionyesha kila kitu mahali ziko, hata DCI tumechukua funguo kwa sababu already tulichukua kila kitu ambacho walikuwa nayo. Kwa hivyo niko na funguo zao na nataka niende niingie kwa hiyo nyumba tuone kama hizo document nitazipata. Document zangu lazima. Hii lazima nipate hizi document nimefanyia kazi, nimesomea, nimefanyia kila kitu. Lazima nipate document zangu guys. So mimi nawapenda sana. Nataka tu mnisupport mimi nipate document zangu. Nasikia kichwa yangu imekuruka. Nasikia yani sina nguvu. Nasikia kabisa kabisa sina uwezo. Nataka tu document zangu. Kuja tuende nitafute document zangu. Hiyo ndio ile kitu ambayo mimi nasikia saa hii inanipea stress. So guys, hakuna hawa watu wajui kama nimekuja kusearch kutafuta hizo document zangu. Nilikuwa nimeambiwa naishi mahali huku. Hii plot ndio walikuwa nimeambiwa naishi. So sijui hiyo plot ni gani, lakini ni mahali huku, ni mahali walikuwa wamejificha. Hata ukiangalia vile ile design wanakaa ni kama ni vile tu walikuwa wamejificha kidogo, na so ni huku, ni mahali kama huku. Sijui hiyo nyumba, sijui walikuwa wamenionyesha nyumba fulani hapa, ara sijui ni gani. Yeah, so vile nilikuwa nimesema, so nilikuwa nimeona place, sijui ni ilikuwa nyumba hapa hivyo, so ndio nilikuwa natafuta nione nijue vile nitaingia ndani. Kwa hivyo sijui ilikuwa, I think ilikuwa kwa hii kona, ilikuwa mahali kama hapa, lakini hata nikiangalia hapa hii nyumba Jane hakuwa amekodishiwa, si ndio? Unajua alikuwa amesema amekodishiwa hii nyumba na James, lakini sidhani, ukiangalia hii ni kama ni nyumba ni kama alikuwa ameachiwa tu na rafiki yake.
Ndio.
Hii nyumba si ya kukodisha, hii ni uongo tu alikuwa anatudanganya, kwa sababu unaona hii nyumba hii si so hata vile kuna kaa hapa nje ni kama kuna ni mtu alikuwa anaishi hapa kutoka kitambo, si ndio?
Ndio.
So mzee, hapa ndio Jane anaishi, sawa?
Ndio.
Hapa ndio Jane anaishi. Mimi nataka tu unisaidie kutafuta hizo document zangu. Si umekuja kunisaidia kutafuta document?
Ndio.
Tafadhali mimi nataka tu unisaidie, tafadhali mzee.
Ndio.
Nakuomba tu unisaidie tutafute hizi document. Sawa?
Ndio. Ndio.
Tuone kama tutapata, kwa sababu sasa tusipopata utakuwa umekuja kufanya kazi bure huku town.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Hebu nishikie hii. Nishikie hii kwanza nifungue. Nishikie hapo nifungue. Unaona vizuri? Unaona vizuri?
Naona.
Unajua ndio nikuambia nataka kila kitu tunachofanya watu waone na wajue chenye tunafanya.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
So acha nifungue mlango. Tuone kama. Na ni kweli amefunga na kufuli. Amefunga na kufuli. Kwani mlango inafunguliangwa aje? Juu lazima hizi document zangu nizipate.
Ndio.
Huwezi nifanyia hivyo. Lazima nipate document zangu.
Ndio. Ndio.
Imekubali kufungua bana. Imekubali kufungua. Ni ngumu. So hebu hiyo kidogo. Acha nikuoneshe. So what you will do, nataka tuende pamoja. Sawa?
Ndio.
Tuangalie kila kona, sawa?
Ndio.
Tuangalie kama walikuwa wameziacha hapo. Sawa?
Ndio. Ndio.
Ndio at least
Ndio.
tujue kama tutazipata ama tutazipata.
Ndio.
Najua pia kuingia kwa nyumba ya mtu kama hayuko pia inakuwa ngumu.
Ndio.
Acha tuone kama. So mzee, I think ni huku.
Ndio.
I think ni huku. So what you will do, ingia.
Ndio.
Ingia. Hebu angalia kama kuna mahali unaweza washa hiyo taa. Hebu washa hiyo taa. Sijui nawashiwa wapi. Hebu angalia kama ni huku. Ndio hiyo. Si ndio nilikuwa very good. Ndio nilikuwa nakwambia.
Ndio.
Unaona mzee, hii nini? Hii nyumba lazima Jane kama ni kama hii si nyumba mpya.
Ndio.
Si unaona hivyo?
Hii nyumba ameishi kwa mtu hii.
Ni kama anaishi kwa mtu. Eh?
Ndio.
Alikuwa anadanganya ati amerudishiwa nyumba, si ndio?
Ndio.
Hii nyumba si ati hii ni mtu alikuwa anakaa hapo kutoka kitambo, si ndio?
Ndio.
Sasa nataka tuitafute. Sawa?
Ndio.
Tafuta kila mahali. So what you will do, hebu angalia huku, hebu angalia huku kwa hizi huku hivi kama tunaweza pata kila mahali. Angalia hapo kila mahali kama unaiona. Angalia kila mahali hapo. Search. Search huku chini. Angalia kama tunaweza pata kitu hapo. Juu unajua ziko tu ni vile sijui buru zitafute. Unajua sasa walienda kama hawakuwa wanajua, hawakuwa wanatarajia kama tuta nini?
Hawakuwa wanatarajia tunaweza kuja.
Hawakuwa. Hebu fungua kila mahali hapo. Funguanisha kila mahali hapo.
Hizi vitu zote toa. Toa zote tuone kama ziko.
Ndio.
Toa. Juu siwezi kubali ati document zangu bana zipotee hivyo.
Mm.
Hiyo ni mchezo mbaya sana. Hiyo ni mchezo mbaya sana. So, haya kidogo tu.
Mm.
Hebu guys, my lovely people, mtaniruhusu tu kwanza nitafute mahali pazuri naweza ekelea hii kamera yangu ndio at least muweze kuona vile tuna muweze kuangalia kila kitu, ndio muweze kuona, tutafute kila mahali kama tutapata hizo documents. Acha nitafute mahali kwanza niekelee mzee. So hapo naona haitakuwa sawa juu nataka mahali mnaweza ona vizuri mahali kama tutazipata hizo documents. So mzee, umeziona? Unaweza kuwa umeona kitu?
Bado bado naendelea kutafuta.
Eh? Umeangalia huko juu, umeangalia kule mbele kabisa.
Naangalia, nimeangalia huko.
Eh? Hebu angalia kwa ile kitu. Hebu angalia hapo kwa ile kitu. Ile kitu eh. Hebu angalia hapo. Hapo hakuna. Hizo documents zinaweza kuwa kweli. Inaweza kuwa kweli ameziweka wapi? Eh?
Nijaribu mpaka kwa sanduku huko,
Anaweza kuwa kweli ameziweka wapi?
nijaribu mpaka kwa masanduku huko, naangalia mpaka kwa sanduku huko, sioni, sijui uliweka wapi.
Eh? Mimi naona huko ni masufuria tu peke yake.
Mm.
Kuna kitu kingine, hebu nione. Je, hebu kidogo, hebu kuja huku mzee niangalie kwa ile nini. Najua pia na lazima wameficha sana hizi vitu. Huku kwa kitu ulikuwa umeangalia huko chini. Sasa acha niangalie huku chini kabisa nione kama nitapata.
Nimeinua hiyo kiti.
Hai, Jane, huko lazima unaishi kwa mtu, huko sio kwake.
Huko sio kwa Jane huko.
Huko lazima labda ni kwa rafiki yake. Eh?
Inaweza kuwa rafiki yake.
Hebu angalia vizuri. Ziko na nilikuwa ni type mbili, ziko mbili.
Yeah.
Eh?
Mm.
Kuna moja zote ziko kwa file eh?
Mm.
Kuna moja ni faili kubwa, nyingine ni faili ndogo. Sawa?
Mm. Ndio.
Kwa hivyo tu tafute kabisa tuone kama, hebu ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja nione kama kuna mtu tuzipatikane.
Mm.
Usipate kuna mtu amekuja. Cho pia sio mchache, anaweza jua tuna search eh.
Mm.
Akuja achukue nini? Kuja side. Angalia ile side. Angalia ile side. Hebu songa songa ile hivyo.
Mm.
Ngoja kidogo nikuonyeshe. Ngoja kidogo, ingia hapa hivyo. Hebu ingia hapa. Ah, sio hizo, sio hizi.
Mm.
Sio tu. Ah, angalia ile side nyingine ya juu kwa juu, tuone kama tutapata kitu.
Mm.
Huko kuna kitu unaona?
Mm.
Hakuna kitu napata hapo.
Hakuna, hakuna, hakuna
Kabisa kabisa hakuna. Eh? Na ile side ya juu, hebu angalia pale juu, huko juu kabisa.
hapo juu.
Hapana, ile acha nipande niangalie zile nini ziko hapo.
Mm.
Acha niangalie huko juu. Kuna kitu unaona?
Mm. Bado.
Ah, itakuwa ni umeziweka wapi? Eh? Kwani umeziweka wapi? Kwani inaweza kuwa kweli wameziweka wapi kabisa? Hmm?
Mm. Mimi najaribu, sioni jina.
Inaweza kuwa kweli wameziweka wapi? Hebu angalia kule chini. Ai, ai, kwani hebu kidogo nione huku juu. Nione kama kuna inaweza kuwa amewekelea mahali hapa juu hivyo. Hapa hakuna. Hapa mzee,
Mm.
hapa hakuna, sijui. Sijui sasa itakuwa aje.
Mm.
Hebu kidogo tuangalie kama kuna mtu anaweza kuwa ametuona anakuja hivi kidogo tu.
Sawa.
Wewe unajua sasa, acha tuone kama hakuna mtu. Hebu toa hizi bidhaa hizi hatujatoa. Hebu nitolee hii. Hebu toa uangalie kama huko hakuna. Huko hakuna. Huko hakuna. Ah, huko hakuna. Unaona hapo kweli. Hakuna. Hapo hapo. Kwani inaweza kuwa kweli hizi documents ziko wapi?
Ama tuangalie huko.
Eh?
Wacha tuangalie pande hii. Mi nashuku labda.
Si? Mimi hata nashangaa bana. Unajua ai,
Mhm.
si huko hiyo side tumeangalia.
Naangalia kiwa, wacha turudie. Unajua ukitafuta kitu na haraka unaweza kuwa hata unatafuta na unaipita.
Mm. Ah, ah, hebu angalia, acha niangalie huko.
Mm.
Unaiona?
Ilikuwa kwa nini gani?
Hebu angalia kwa nini hapo chini kwa hizo nini?
Hiyo faili ilikuwa na rangi gani?
Ni ya blue.
Naona kitu ya blue hapa.
Hebu nione. Unaiona wapi?
Nimeipata kitu. Ni.
Ndio hii bana. Ndio hii bahasha.
Mm.
Mbona haina kitu?
Eh.
Haina document zangu.
Mm.
Haina.
Ndio hii. Hii ni faili yangu hii. Hii ni faili yangu mzee.
Sasa tutafanya aje?
Haina document zangu. Hebu hii umetoa wapi?
Natoa.
Hebu nione umetoa wapi hiyo? Na hakuna faili nyingine hapo.
Acha tutafute.
Hebu angalia. Lakini haina kitu bana, ndio hii. Faili yangu ndio hii. Ndio hii mzee, na haina kitu. Haina kitu. Na zilikuwa mbili mzee. Na kwani ameziweka wapi tena?
Ama walijua tutakuja?
Hebu angalia hiyo nyingine. Hakuna ingine unaona hapo? Hiyo umetoa wapi?
Asioni. Hapa hapa.
Hebu nione. Na hapo hakuna ingine.
Hakuna ingine.
Yeah. Na hebu na hapo juu. Sasa imagine hakuna bana. Ndio hii good people, haina kitu, haina kitu. Sasa wamepeleka ndo mbona watu wananitesa? Mbona watu wanataka kunitesa?
Najaribu sioni kabisa. Ama walijua tutakuja, tunaweza kuja kuangalia ama DCI wanaweza kuja wakaona labda wafanye.
Sasa document zangu wameweka wapi shwari? Wameziweka wapi? Hai.
Ama itabidi tutume tu DCI tena. Ha? Afadhali DCI wakuje tena, sivyo? Tufanye aje sasa?
Hiyo ingine hujaiona.
Sijaona kabisa. Tufanye aje?
Twende turudi hivyo. Zilikuwa hapa. Unaona hapa? Bado nilikuwa nimeweka kila kitu hapa. Zilikuwa hapa mzee. Na hii sio hii, hata hii ni zile, ile ilikuwa kidogo. Kuna faili imejaza document zangu za shule. Hii faili hata haikuwa na makaratasi mingi.
Sababu tumekuja kutafuta wakiwa hawako, wacha tuende, tutarudi na DCI wawekwe hapa kwa hapa, wenyewe watafute.
Sasa iko wapi? Na zilikuwa kwa hii faili. Si zilikuwa kwa hii faili.
Wanaweza ondoa waweke kwingine. Wanaweza ondoa waweke kwingine.
Sasa mbona mzee, mbona watu wananitesa hivyo? Kwa nini wanataka kunitesa shule?
Wewe usipanic, wacha tachukua hatua.
So guys, ndio hizi, ndio hii file. Ndio hii file haina kitu. File ndio hii haina kitu. Ndio sasa document zangu wameziweka wapi shule? Na ukiona hivyo hakuna zingine bana. Sasa nitafanya nini?
There is a hidden agenda. Itabidi we take steps slowly by slowly, tusiwe na haraka na hawa, sababu si mradi tumejua mahali wanakaa.
Na sasa unajua ni sawa tumejua, lakini sasa unajua documents tulikuwa tunatafuta. Na sijapata document zangu.
Hakuna njia ingine yote tunaweza tumia tupate documents zingine, wakae na hizo, lakini tuwe na documents zingine. Do you have any other way?
Hakuna, si zilikuwa kwa hii file mzee.
Ndio nasema kuna njia yoyote ingine ya kiserikali apart from hiyo ama mahali?
So what you will do sasa hii hapa itabidi sasa sijui itafanya nini kwa sababu watu wako kule juu.
Sababu kwa mfano mtu akipoteza hata iwe living certificate huanga wanarudi mpaka kwa
Unajua hata mimi hata sifikirii sasa, hata sifikirii. Unajua sio document moja. Mzee, si document moja hapa. Hatuongelei mambo ya document moja hapa. Tunaongelea mambo ya zile title deed unajua. Hizo vitu zote ziko hapo, makaratasi zangu za shule zote ziko hapo. Utafanya aje?
well, makaratasi ya shule inaweza patikana mkienda kwa KNEC.
Utapata wapi tena? Hapana. Hapana. Hapana mzee, hiyo haiwezi patikana. Sasa tutazitoa wapi? Na ndio hizi. Hebu tutoke kwanza before. Hebu zima hiyo taa.
Itabidi tuwakaze mpaka watoe.
Zima hiyo taa kwanza. Hebu zima hiyo taa. Sasa tumekuja huku bure kweli? Hebu kuja unishikie hii simu. Kuja unishikie kwanza ni akiuze. Hebu nishikie. Sasa hizo document zangu sasa nitazipata aje?
Simu.
Na mimi ndio nilikuwa nakwambia mzee. Umeona vile nimeteseka bana. Hebu nishikie hapo nifunge hii mlango. Sasa ndio hii iko haina kitu. Haina kitu. Nitatoa document zangu wapi?
Sasa
Hebu twende hivyo. Twende. Sasa umesema nitatoa document zangu wapi? Eh? Nitazitoa wapi? Unaona sasa vile kumeenda. Mpaka nimesahau kuchukua hii. Eh? Nitazitoa wapi document zangu mzee? Naona zimepotea. Sio ndio inaitwa kupotea sasa?
hiyo imepotea, zimepotea.
Eh? Sasa utafanya nini?
Sasa ndio nashindwa tuanzie wapi tumalizie wapi.
Utafanya nini mzee? Juu sasa ngoja kwanza. Hii ni kitu serious mzee. Hizi ni document zangu tunaongelelea hapa. Na sijazipata. Eh? Sasa Jane unataka nimfanyie nini?
Je,
Au huyu pia ni mtoto wako, unataka nimfanyie nini?
sasa
Nataka mimi nimalizane na yeye.
no, tutakaa chini, tukae chini kama familia.
Mamangu nataka nimfanyie nini? Tutakaa chini saa ngapi mzee? Naona document zangu zinapotea. Eh?
Tutakaa chini tujaribu kuongea.
Huyo mazaa itatoka wapi? Wacha tuseme ukweli. Sasa tu sasa unaona mahali ziko. Kama zingekuwa pale si tungezipata. Sasa tujazipata. Tutazitoa wapi? Eh?
Wanaweza kuwa wamezificha mahali tu, sababu sisi tumeenda kutafuta hawako.
Wapi? Ah, unajua sasa ile kitu, unajua sasa watu wakitupa, unajua watu wakitupa document zangu hivi. Mzee, ni kama uelewi hiyo maneno vile nasema. Eh? Ni kama ushikanishi vile mimi nasema. Nasema hizi document zikipotea nitafanya nini?
Lakini tulia, usiwe na hasira,
Na sio document moja. Mimi by mimi sasa nimekasirika, hata sijui nitaanzia wapi.
usiwe na hasira, wacha
Mimi nimekasirika mzee, wacha tuongee ukweli, mimi nasikia nimekasirika.
kuwa mpole, tutafute njia ingine yote ile, sababu sasa lazima zipatikane.
Eh? Na zitapatikana na umeona hapo kwa nyumba hakuna. Na unajua tuliita tu, wakati tuliwaita walikuwa kwa nyumba. Eh, walikuwa kwa nyumba. Saa hii sasa nimeenda hapo na hakuna, nitafanya nini? Eh?
Wametoroka.
Hebu turudi huko, niende niambie DCI sasa tujue vile hizo document itapatikana. Juu sasa mimi siwezi kaa bila document zangu. Unaona hiyo kupoteza document sio kitu ya mchezo wewe. Hebu harakisha, hebu tuharakishe twende. Juu kusema ukweli mzee, kusema ukweli mimi ndio maana nilikuita ndio unisaidie kutafuta hizi document.
Ndio, ndio,
Eh? Ndio maana nilikuita. Na ndio maana sasa hivi tumetoka hivyo ndio tukuje at least uone kama utazipata.
ndio.
Sasa nitazitoa wapi tena? Na huyo hiyo hata mzee ni Jane na mama yake. Eh? Mama mbona ananifanyia hivyo? Kwani wananifichia document zangu? Si wangechukua hata vitu zingine.
Mama wako anakupenda sababu sasa, ama wakati alisikia tu nimekukabidhi mali yote mikononi, na hata yeye alikuwa one of
Eh? Au sasa nitafanya aje? Juu hii kitu by the way mimi nasikia inaniuma sana. Eh?
mimi kama mzazi hata si unaona nimechanganyikiwa sababu hizo vitu zilikuwa
Na kwani hebu nikuulize mzee, na kwani hiyo siri mnashinda mkisema kuna kitu mnajua, mbona hutaki kuniambia na tuko hapa tuko wawili? Si uniambie sasa ndio at least naweza connect nijue ni kwa nini hao watu wananitesa hivyo. Eh?
siri nayo
Si uniambie tu saa hii nijue. Sasa kuna haja gani mzee unizungushe? Saa hii tumekuja huku na uniambie kitu na tuko wawili.
siri ya baba na mama hiyo
Sio mambo hiyo ya si mimi nilisikia vizuri sana mkisema kuna kitu na hutaki kuniambia.
sasa,
Mbona usiniambie?
hiyo ni ngumu, hata nikifa nitakufa, hata nikifa nitakufa tu na hiyo siri, sababu jambo kuu yenye inahusu mama na baba watoto hawastahili kujua.
Kwa nini sasa usiniambie mzee? Itakuwa ngumu aje? Lakini si unajua mama ndiye mimi ni sawa. Ni sawa sistahili kujua, si ndio? Ni sawa sistahili kujua. Lakini si already mama amesema kuna kitu ambacho mnanificha. Ni nini hiyo mnanificha? Juu tuko wawili hapa unaweza niambia.
Sasa yeye
Hapa mimi sina bibi yangu hapa, si ndio? Bibi yangu hayuko hapa, si ndio? Mzee niambie.
mama anaweza ongea chochote akiwa na hasira.
Si hasira, vile niliona si hasira, kuna kitu mama anajua mzee. Niambie tafadhali.
Sasa hiyo nayo
Kuna kitu mzee, kuna kitu mama anajua. Ni vile sasa hutaki kuniambia. Kwa nini usiniambie?
sasa kile mama amekijua chenye kiko kwa roho yake, mi kama baba mzazi siwezi jua,
Hapana, mzee mimi najua kuna kitu unanificha. Na kwa nini unanificha? Hufai kunificha kitu kama hiyo kwa sababu
na ndio nasema kile yale mambo mama ameyabeba kwa roho yake, mimi kama mme wake siwezi jua amebeba jambo gani.
tuko wawili. Okay, sawa. Okay. Sawa, mzee, au nafanya hivi, tufanye hivi. Tuko wawili hapa. Sawa? Si tuko wawili? Niambie basi ni nini ambacho hiyo mama anasema. Kwa sababu hiyo kitu ni kama ndio chanzo cha hii shida yote. Sio kitu rahisi.
Sikijui,
Niambie, sitamwambia.
siwezi nikakijua
Ah, sitamwambia mimi. I promise you sitamwambia. Na hata bibi yangu sitamwambia. Nataka tu nijue ni nini ambacho kinaendelea.
kitambo mama afike mahali pa kuficha document, kuna kitu ndani yake yenye mimi kama baba yako siwezi jua. Sasa inafaa mpaka nichukue muda sana nimwendee kwa upole akiwa peke yake, ndio nimuulize mama, mbona unatesa Brian?
Lakini mbona hapana? Wakati umesikia kuna kitu, kuna mama kuna kitu alikuwa anasema. Eh? Mzee umebadilika. Ulibadilika kabisa.
Hapana, sijabadilika.
Kabisa kabisa kabisa.
Unajua nini?
Ni kumaanisha kuna kitu unanificha. Mbona unanificha na hakuna umeniambia vitu mingi? Si hata hii mambo ya Jane sio mtoto wako, si wewe ndio uliniambia.
Inafaa uelewe, inafaa uelewe.
Na mbona usiniambie kitu hii ingine?
Always huwa naambiwa ladies are delicate elements.
Na mbona sasa ni sawa si mimi?
Kwa hivyo yeye anaweza kuwa na hasira aongee tu chochote kile.
Sio kuongea mzee, acha tu, hapana mzee, hapa mimi hapo siungani na wewe.
Sasa
Hapo kusema ukweli mimi siungani na wewe.
chenye tutafanya
Mimi kitu najua mzee, kuna kitu unanificha. Kuna kitu hutaki kuniambia. Aki, kusema ukweli. Kuna kitu hutaki kuniambia mzee.
sasa, mama ndio alikuwa na hasira Na akaficha document zako.
Eh? Hapana, si tusiongee document.
So
Ni sawa, document nizo hizi amepoteza tena, zimepotea, hakuna. Ndio hii file ndio hii iko empty. Eh? File ndio iko empty.
Ndio.
Lakini unaona, unajua sasa mzee, ukiniambia ni kwa nini ni siri gani hiyo mko nayo na mama, nitajua vile nitahandle hii issue. Nitajua hii ndio kiini, alafu nichimbe, nijue what was the issue, kwa nini hii ikafanyika hivyo.
Naye kama mzazi
Si uniambie tu, si umeniambia vitu mingi.
sikiza, kama mzazi akijua kuna jambo na linaweza tokea na liwashe moto, aweze akakubali boma yake iwake moto akiona. Sisi kama wazazi humeza mambo zingine tunanyamaza, hatuongeangi, sababu wewe ni mwanawe, Jane ni mwanawe, lakini amefika mahali ana side na Jane kuliko wewe na mimi, na ndio nasema
Sasa ndio maana nataka kujua ni nini, what is hii siri ni gani? Kwa sababu hii ni kitu mzito sana mzee. Sijui kwa nini usiniambie. Mi haki mi nataka uniambie.
Mimi nilipo kukabidhi mali mikononi, nikudhamini ndio nikakupa, si kweli?
Mzee hapa, mzee haki hapo unifanyie vizuri. Ah, vitu zingine zote ni sawa hapo kwa mali ni sawa ulifanya poa, lakini hii ingine hapana, unifanyie fiti. Eh.
Sasa
So what will do we so utakaa tu ukijua haujanifanyia vizuri, kwa sababu mimi najua unafaa uniambie ukweli, uniambie ukweli ilikuwa hivi na ilikuwa hivi na ilikuwa hivi. Sasa ukinificha na mimi ndio kijana yako, unanificha kwa nini?
unajua mtoto akiwa na hasira
Kwa sababu unajua saa zingine kujua mambo inakuanga sio hasira. Mtu akijua, sasa nikijua nitajua kwa nini wapi nitaanzia nitamalizia aje.
na ndio nakwambia mzazi aliye na hekima, mtoto akiwa na hasira hastahili kumwongelesha mambo, oh, kunaenda kunaenda, hapana.
Eh?
You should have to cool down. From there we find the solution than kuenda kukwambia, sababu hata nikikwambia chochote kuhusu wewe na tayari ulipoteza vitu zake, sitakuwa nakusaidia, sitakuwa nakusaidia sababu ni
Hautakuwa unanisaidia aje mzee? So turudi tu hivyo bila hata kujua anything.
wacha tuende, nimekwambia aje, with the time nitakaa nisome akili ya Jane na nisome akili ya mama, nione wanakaa aje, na hizo documents zinaweza kuwa ziko wapi, na hiyo ndio stand yangu kama baba.
Ai? So guys, mimi nasikia tu naumia bana. Sasa hapa hizi ni document, hakuna kitu hapa. Sijapata anything. Mzee namwambia tu aniambie siri, aniambie tu ni nini ambacho hata mi hata sijui. Haki mimi nasikia hata mimi hata sijui kama ama nitarudi ama nitakaa tu hapa. Mimi sijui kama nitarudi huko ama mimi nitakaa hapa. Sasa mtu bila document zake atafanya nini? Mzee namwambia tu aniambie siri, hataki kuniambia siri. Hataki. Nimemjaribu hataki kuniambia. At least nijue ni nini ambacho kinafanya mpaka wanifanyie hivi. Sasa hii ni usiku kabisa. Sasa hii ni usiku, hata ukiangalia sasa hii ni usiku kabisa. Nilikuwa nafikiria nitakuja nitapata hizo document. Sasa nitafanya nini? Mimi nasikia hata sijui nitafanya nini. Nasikia tu nikae hapa.
Sasa utaenda tu kwa nyumba, utaenda kwa nyumba utulie.
Hiyo kitu na sasa mzee, sasa nitaenda aje na kama uniambii ukweli? Sasa ungeniambia ukweli ingenisaidia kidogo. Hauniambii ukweli, mzee aniambii ukweli, ananiambia tu tuende kwa nyumba. Na mimi namwambia tuko wawili hapa, aniambie tu ukweli, aniambie ni nini hicho ambacho wanaficha. Sasa mzee, sasa wewe uniambie ukweli bana. Si uniambie tu ukweli. Sasa kuna haja gani ya nikae hapa na unajua tu kuna haja gani mzee? Si uniambie tu ukweli.
Sasa kweli wenye ulioko, mimi nitakaa na mama. Nikishakaa na mama nijaribu the way you can sort out.
Sasa unaona mimi nimepoteza document na sijui ni kwa nini inafuatwa. Eh?
Lazima ufuate documents because they are one of the important thing even in your life.
Eh.
Yes.
Sasa nitazifuata aje kama uniambii?
Sasa give me time, give me time. Nitaenda nikalishe mama chini wakiwa na Jane, niongee nao kwa njia ya upole. Unajua kuna njia unaweza approach mtu na iwe kuliko kutengeneza ni kuharibu na haribu, sababu ukienda ku approach mtu akiwa na hasira, obviously utapata solution.
Na
Huwezi pata solution. So the best thing, give me time.
sasa mzee, okay, ni sawa basi, haina shida.
I talk to Jane plus your mother.
Twende turudi basi, before turudi ndio huko ndio tujue tu vile utafanya. Juu sasa mimi nitafanya nini? Sawa tu twende.